Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baadhi ya vijana wa Korea Kaskazini wakimbia nchi wakihatarisha maisha yao, lakini huishia kuingizwa katika biashara ya ngono huko China. Watano wafikishwa mahakamani Nairobi kuhusiana na shambulio nchini Kenya, huku wakazi wa Eastleigh wakiandamana. Tutasikia pia kutoka kwa mtu aliyekutana na mmoja wa washambuliaji.
Lakini mimi pia nasema nashukuru hakuniita. Sijui ni sababu gani pia hakuniita. Ni Mungu tu. Juu labda angesema ananiita twende na yeye, labda ingekuwa ndio siku yangu.
Walemavu walioko mjini Hargeisa wataka mabadiliko ili wapate urahisi wa kuingia kwenye majengo mbalimbali ya serikali, vyuo, hotelini na hadi msikitini.
Na katika habari za michezo, mechi za ligi kuu ya England, Chelsea kukutana na Arsenal hapo kesho, nani ataibuka mbabe?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Licha ya Korea Kusini hivi karibuni kufanya mabadiliko kwenye nyanja za kidiplomasia, raia wengi bado wa nchi hiyo huhatarisha maisha yao kuikimbia nchi hiyo. Miongoni mwao ni wanawake wanaouzwa China wakiahidiwa kupata ajira, lakini wanapowasili hujikuta wamenaswa mikononi mwa wafanyabiashara hao haramu. Dina Gahamaji anatusimulia taarifa hii maalum ya harakati za uokoaji zilizofanywa na mchungaji mmoja wa Korea Kusini.
Kuokoa nafsi. Unachoona hapa ni operesheni hatari ya kuokoa wanawake wawili kutoka kwa nyumba hii ya ghorofa nchini Uchina. Mira na Jiun walilazimika kufanya kazi ya ngono ya mtandaoni kwa miaka mingi. Walisafirishwa kimagendo hapa kutoka Korea Kaskazini. Wanahitaji sasa kukimbia China na kutafuta usaidizi katika ubalozi wa Korea Kusini katika nchi nyingine. Iwapo watakamatwa, watarudishwa nchini Korea Kaskazini kwa lazima, tena huenda wakaadhibiwa huko. Mchungaji Chun Kiwon ndiye anawasaidia kutoroka. Wameagana kukutana maeneo ya milima katika mojawapo ya nchi za kusini mwa Asia, ambapo atawapeleka katika ubalozi wa Korea Kusini. Ili kuficha utambulisho wao wasichana hao na uwezekano wa shughuli zingine za uokozi, hatutaji waliko sasa.
고생했어. 먼 길 왔다.
Poleni, poleni, kweli mmepitia mengi. Mmekuja safari ndefu. Msilie, hapa mshafika, mko salama. Haya, twendeni basi.
Wanawake wengi wanaokimbia Korea Kaskazini mara nyingi huishia kuozeshwa kwa lazima au kutumiwa katika mitandao ya ngono. Jiun amekuwa akizuiliwa kwa miaka 8 na Mira miaka 5. Jiun anasema alikuwa na miaka 16 alipotekwa.
이건 완벽한 감금이에요.
Ilikuwa kama jela. Muda wote nilikuwa mbele ya kompyuta isipokuwa saa chache nilizoruhusiwa kulala.
24시간 중 자는 시간 빼고는 정말 컴퓨터 앞에 앉아서 사는 거예요.
Niliwahi kujaribu kunywa dawa ya kujiua au kuruka kutoka ghorofa ya 4.
4층에서 뛰어내리려고.
딱 여기 문이고 여기 침대예요.
Mlango ulikuwa hapa na kitanda hapa. Sikuweza kutoroka. Kule Korea Kaskazini inajulikana kuwa huduma ya ngono ya kompyuta. Sikuwa naamini. Ilikuwa kitu cha kudhalilisha sana kufanya mwanamke kuvua nguo mbele za watu mtandaoni.
Baada ya kusafiri kwa wiki 2, hatua yao ya mwisho ni katika ubalozi wa Korea Kusini. Wasichana hao watapewa hifadhi katika kituo cha muda kabla ya kuanza maisha yao mapya wakiwa huru. Dina Gahamanyi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Makabiliano yameendelea mjini Khartoum nchini Sudan, huku kukiwa na taarifa kwamba polisi wametumia risasi halisi dhidi ya mamia ya watu waliokuwa wakiomboleza kifo cha mtu mmoja aliyeuawa wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Pia kuna taarifa kwamba gari la polisi katika eneo hilo lilishambuliwa na kupinduliwa.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeukataa wito wa Muungano wa Afrika AU wa kuitaka isitangaze matokeo ya uchaguzi wa urais. AU imesema ina shaka kuhusu matokeo ya uchaguzi huo. Uamuzi kutoka mahakama ya kikatiba nchi hiyo inatarajiwa hivi karibuni. Matokeo ya awali yalitangazwa kuwa mshindi alikuwa mgombea wa upinzani Felix Tshisekedi. Mahakimu katika mahakama ya kimataifa ICC mjini The Hague wameamua kwamba rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo lazima abaki rumande hadi pale rufaa itakapoamuliwa. Gbagbo ambaye amewekwa kizuizini kwa miaka 7 huko The Hague amekutwa hana hatia siku ya Jumanne kwa madai ya kuhusika na ghasia wakati wa uchaguzi wa mwaka 2010-2011 ambapo takriban watu 3,000 waliuawa. Nchini Kenya, watu watano leo wamefikishwa mahakamani mjini Nairobi, akiwemo Msomali mmoja mwenye uraia wa Canada kuhusiana na shambulio la Jumanne dhidi ya hoteli ya Dusit. Mahakama imeamuru watiwe rumande kwa siku 30 huku uchunguzi ukiendelea. Mapema leo biashara zilifungwa katika mtaa wa Eastleigh na ambao una wakazi wengi wa jamii ya Kisomali ili kushiriki katika maandamano ya kupinga shambulio hilo la kigaidi.
Al-Shabaab sio sisi. Al-Shabaab haituzungumzie sisi. Al-Shabaab haituwakilishi sisi. Hatukubali ideolojia mbovu ya mauaji ya Al-Shabaab, na tunasimama pamoja na wananchi wengine wa Kenya kwamba hatukubali chochote, tuko tayari. Wandugu zetu wako katika jeshi la Kenya wanapigana kulinda ulinzi wa nchi yetu. Sisi pia tuko katika mstari wa mbele kuzuia ushawishi wa Al-Shabaab hapa katika vijana wetu.
Ni mbunge huyo. Na mripuko wa kwanza siku hiyo ya shambulio ulisikika muda mfupi baada ya saa 9 mchana. Mmoja walionusurika ni Abdullahi Ogelo ambaye aliangaliana na mripuaji huyo machoni sekunde chache kabla kujiripua. Mwandishi wetu Waziri Hamsin alizungumza na Ogelo kuhusu tukio hilo.
Nikamwangalia kidogo, nikasikia kuna maneno yauliza kwenye simu kwa Kiswahili kisanifu sana. Kwani mko wapi nyie? Kwani mko wapi? Mko wapi? Si mimi niko. So yuanza hivi nami nikapita nikabaki kana mtizama nikielekea mahali naenda. Ndio mimi nikaruka hapo kwa huo mkahawa, ndio hapo nikasikia mlipuko puf.
Baada ya hapo ulikuwa katika eneo hilo hilo ama mulienda sehemu nyingine salama?
Kidogo ndio milio ya risasi ikaanza. Huyu jamaa alikuwa amekuwa huyo waiter alijiokota akaamka. Ndio nikapiga nduru nikamwambia wewe jamaa nikuba twendeni. Ndio tukachomoka mbio. Ndio nikashtuka nikaona vipande vya nyama vimetapakaa.
Ulipofika nyumbani, familia yako ilikuwa na hisia gani?
Watoto ndio wakaanza kuniangalia. Wanafika tu kwa mlango za kuangalia, wananiangalia, wamezubana mimi, wameshangaa. Huyu ni dadi alikuwa mahali kuna attack. Ndio mke pia akanishangaa, akanikaribisha ndani, akaanza pia kukasirika kwani sijashika simu. Nikamwambia sababu sikushika simu na kanielewa.
Kimawazo na kifikra ulikuwa unahisi vipi wakati umefika nyumbani sasa wewe mwenyewe?
Ni kushtuka, nilishtuka kidogo, mwili ulikuwa na joto jingi, hata nikawa kama mwenye naendesha. Gasi ilikuwa imepanda, ikabidi niende kwenye duka nitafute antacid kidogo. Hata walipokuwa chakula hapa sikuweza kula. Sikuweza kula, nikamwambia nyinyi kule, appetite ilikuwa hakuna. Au shauri, kuna rafiki amenitumia ananiambia kama na feel niko vibaya naweza fika mahali wanishauri ma counselors wanishauri, lakini nikamwambia siko vibaya. Siko vibaya, siko traumatized mimi. Siko traumatized vile ile nitahitaji ile naona ti images zinachoma choma. Juu siku ya kwanza ndio sikuweza kulala. Katulia. Siku ya pili ndio nianza kulala kidogo, appetite pia imeanza kurudi na imeanza kukula kula sasa. Yeah.
Kuna kitu ambao pengine unahisi ungelifanya tofauti, pengine ingelibadilisha mazingira?
Hapo mimi nitasema tu ni Mungu. Ngaja ndio unaweza kuwa wakati mwingine unabishana na nafsi yako. Kuna kitu nafsi inakuambia, ai, kuna kitu ni kibaya. Lakini mimi pia nasema nashukuru hakuniita. Sijui ni sababu gani pia hakuniita. Ni Mungu tu. Juu labda angesema ananiita twende na yeye, labda ingekuwa ndio siku yangu. Unanipata? Hakuniita. Juu wakati pia bado nilikuwa namwangalia angalia, huenda labda angefikiria niambie ananiita niulize kitu fulani. Unanipata? Sasa mimi naye nikaingia so nashukuru pia hakuniita. Na iko sababu labda hakuniita. Ni Mungu ndiye anajua kwa nini hakuniita. Juu ile glance nilimpatia ilikuwa deep sana, ambapo ni kama mwenyewe pia alijishuku labda. Juu ingekuwa mwingine angesema hebu kidogo njoo. Unaona? So pia ndio nasema nashukuru Mwenyezi Mungu pia kuniokoa hapo.
Ni Abdullahi Ogelo huyu alionusurika katika shambulio la hivi juzi mjini Nairobi akizungumza na Waziri Hamsin. Hii ni Dira ya Dunia.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Licha ya Korea Kaskazini kufanya mabadiliko katika nyanja za kidiplomasia, bado raia wengi wa nchi hiyo wanaikimbia nchi yao. Miongoni mwao ni wanawake wanaosafirishwa kwa njia ya magendo hadi China, wakiahidiwa kazi, lakini hujikuta wanatumiliwa vibaya na watu hao. Wakazi wengi wa jamii ya Kisomali katika eneo la Eastleigh wameandamana mjini Nairobi, Kenya kupinga shambulio la kigaidi la Jumanne. Wakati huo huo, watu watano wamefikishwa mahakamani akiwemo Msomali mmoja mwenye uraia wa Canada kuhusiana na shambulio hilo. Walemavu walioko mjini Hargeisa wamelalamika kuwa maisha yao yanafanywa kuwa magumu zaidi kutokana na namna majengo yalivyo. Hawajatengewa njia za baskeli za walemavu, kwa hiyo hawawezi kufikia majengo ya serikali, vyuo, mahoteli na hata misikiti. Sasa wanaomba serikali yao kuwazingatia na wao pia katika mipango ya ujenzi ili majengo mapya na yale yaliyoko yawekewe njia za viti vya magurudumu. BBC ilikutana na mmoja wa waandishi wa habari ambaye ni mlemavu mjini Hargeisa.
Waxaan ahay Maxamed Muuse Jaamac oo loo garan ogyahay Haldoor.
Jina langu ni Muhammad Muse Jama, lakini watu wananifahamu kama Haldor.
Waxaan ahay wiil aanu u dhammayn laxaadkiisu, laakiin ku faraxsan kuna faanaya Ilaahay uu qadaray.
Mimi ni mlemavu, lakini nimeridhika kabisa, kwani ndicho alichoniandikia Allah.
Xanuunka igu dhacay waxay dhakhaatiirtu sheegeen
Madaktari wananiambia kwa homa ya uti wa mgongo ndio iliyonilemaza.
anigoo da'yar ayuu igu dhacay, markaasoo aan dhiganayay school boardina.
Nilikuwa mdogo wakati huo nikiwa shuleni.
Markii uu i asiibay xanuunkan igu dhacay,
Baada ya kukutwa na hili, sikukata tamaa. Niliamua kuendelea na maisha yangu.
waxaa dhacday inaan hamigaygu
Ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu kuwa mtangazaji.
in badan oo sanada abaan
Nilianza kwa redio ndogo niliyomiliki, nikijirekodi huku na waiga watangazaji wengine.
duubayay anigoo weriye iska dhigaya. Alxamdulilah, maanta waxaan joogaa anoo rumeeyey riyadeydii saxafinimo.
Namshukuru Mungu ameniwezesha na sasa mimi ni mtangazaji.
Waxaanan ka mid ahay wariyaasha Soomaalida ee ka howlgala mid ka mid ah TV-yada Soomaalida.
Natajika miongoni mwa waandishi wa habari wa Somalia na sasa nafanya kazi katika mojawapo ya televisheni za Kisomali.
Iminka waxaan ka soo baxay warkii, waxaan doonayaa inaan
Nimemaliza matangazo, lakini sasa nina mkutano juu ya ngazi hizi na hapa ndipo changamoto.
caawinaad asxaabteeda baan u baahanahay. Nolosha sideedaba lagama waayo caqabad.
Maishani siku zote kuna changamoto nyingi, lakini hapa nchini kwetu tatizo kubwa ni kuwa majumba yote yana ngazi.
Aniga iyo kuwa ila midkii waxay doonayaan inay wax bartaan, inay shaqaystaan iyo inay Ilaahay u cibaadaystaan, laakiin meel kasta oo aan intaa ka doono waxaa naga horreeya buur weyn oo aanan ka gudbi karin.
Mimi pamoja na walemavu wengine tunataka kufika darasani, kufanya kazi au hata kwenda kuswali, lakini kila sehemu tunakokwenda kuna milima ya ngazi hatuwezi kukwea.
Tusaale aniga igu dhacdo kooban baan idiin soo qaadi karaa.
Kwa mfano niwape kisa.
Qaar ka mid ah asxaabtayda ayaa casuumtay.
Rafiki zangu waliwahi kunialika twende tukale bata siku moja.
Halkay igu casuumeen waa mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa.
Nilipofika hotelini nikakuta hakuna njia ya kupita kwa watumiaji wa viti vya magurudumu.
Waxaana dhacday markii aan goobta sidaa u tegey inaan arkay inaan ahayn meel aan si fudud ku kori karo.
Kwa hiyo singeweza kuungana nao tena.
Hakika ni mkusanyiko mkubwa kabisa duniani. Mamilioni hukusanyika pamoja kushiriki katika sherehe za Kihindu Kumbh Mela katika mji wa Allahabad kaskazini mwa India. Waumini wanakoga katika mto mtakatifu wa Ganges. Wanaamini mto unawatakasa na dhambi zao na kuwalinda siku za mbele. Aisha Yahya anaeleza.
Wanaume wacha Mungu wanatangulia. Wahindu wanaona maji haya ya mto Ganges ndiyo matakatifu kabisa. Na wanaume wa India wenye busara wanapojitosa uchi, hapo ndipo sherehe kubwa kabisa duniani inapoanza. Tena wanafuata watu wa kawaida mamilioni kwa mamilioni. Wengi wanatoka mbali sana. Maji ya baridi, upepo pia, lakini dini ndiyo inawakusanya hapa.
Tunahisi vizuri, tunaamini kwa Mama Ganges anatubariki na anatimiza matakwa yetu yote. Binti yangu alipata kazi kutokana na yeye.
Nakuja hapa mara kadhaa, inanituliza sana.
Safari hii sherehe zinatokea miezi tu kabla ya uchaguzi mkuu, kwa hivyo zina sura ya siasa zaidi kuliko kawaida. Kwa chama cha kizalendo cha BJP, mkusanyiko mkubwa kama huu wa kidini ni fursa ya kisiasa. Hakuna kampeni ya wazi inayofanywa, lakini ujumbe haufichiki.
Earlier, the government were organizing, but they were not in forefront.
Awali serikali ikiongoza, lakini haikujitokeza sana.
No, they were organizing.
Lakini safari hii sherehe ni za serikali, ni zao.
But this time they are owning it. This is their festival. No? This is their festival.
Kwa hivyo inasema wazi, sisi ndio wenye ujuzi wa kuendesha sherehe kama hizi za Kihindu.
So they are saying clearly that we are the people
Nafasi ya sherehe safari hii ni maradufu ya pale palipofanywa sherehe miaka 6 iliyopita. Fedha zinazotumiwa pia ni mara mbili zaidi.
Na jina la Kiislamu la mji limebadilishwa, lakini chama cha BJP kinakanusha kwamba kina ajenda ya kisiasa.
वो इत्तेफाक ही है।
Ni sadfa tu kwamba sherehe zinatokea karibu na uchaguzi. Viongozi wetu wamezipa kipaumbele sherehe kwa sababu ya imani za watu. Bila ya shaka, watu wakiona miundombinu mizito tuliyotayarisha, watu watataka serikali irudi tena madarakani.
Katika majuma machache yajayo, zaidi ya watu 100 milioni wanatarajiwa kukoga hapa, mkusanyiko mkubwa kabisa duniani, lakini ni chembe tu za watu walioko India. Aisha Yahya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura, tuanzie na ligi kuu ya England inaendelea tena mwisho wa juma hili. Kuna mechi 8 kesho Jumamosi na 2 Jumapili. Arsenal wanacheza na Chelsea kesho, huku Manchester United watawakaribisha Brighton. Liverpool ambao wanaongoza ligi kwa sasa watakuwa wenyeji wa Crystal Palace. Winga wa Arsenal Hector Bellerin na kiungo wa kati Nacho Monreal huenda wakarudi katika lineup ya kwanza ya Arsenal kesho baada ya kupona majeraha. Bila shaka meneja Unai Emery atalazimika kupata walinzi wapya wakati ikiwa anahitaji kufanyia mabadiliko timu yake. Meneja Sarri huenda akamwingiza uwanjani tena kiungo wake wakati na mfungaji wake bora kwa sasa Eden Hazard kama mshambuliaji. Chelsea wana rekodi nzuri dhidi ya Arsenal, lakini nguvu ya kuchezea nyumbani huenda ikabadili mwelekeo. Mechi hii itatangazwa moja kwa moja na BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo kwenye jedwali. Meneja mwangalizi wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amewaonya vijana wake kutoridhika na hali ilivyo sasa wanapokutana na Brighton kesho. Manchester United wamepandisha rekodi yao chini ya Solskjaer baada ya kushinda mechi zake zote 6 tangu achukue timu Disemba 19. Jumapili Tottenham wanacheza na Fulham huku Manchester City watakuana na Huddersfield. BBC Ulimwengu wa Soka watakutangazia mechi ya City na Huddersfield. Bingwa mtetezi Caroline Wozniacki ametolewa katika michuano ya Australia Open wakati mshindi mara tano wa Grand Slam Maria Sharapova alipoonyesha uwezo wake kwa ushindi wa seti 3. Mrusi Sharapova akiwa namba 30 kwa kiwango alishinda kwa 6-4, 4-6 na 6-3 na kufikia mzunguko wa 4. Wozniacki mwenye umri wa miaka 28 aliongoza kwa 4-1 seti ya kwanza, lakini baadaye alipoteza baada ya Sharapova kurejea kwa nguvu. Bingwa huyo Australia Open mwaka 2008 mwenye umri wa miaka 31 sasa atakutana na Mwaustralia Ashleigh Barty Jumapili katika mzunguko wa 4. Kwa wanaume, Roger Federer alionyesha mchezo mzuri na kumweka pembeni Marekani Taylor Fritz, hivyo kuingia mzunguko wa 4 katika michuano hii huko Melbourne. Bingwa mtetezi huyu alishinda 6-2, 7-5 na 6-2 katika kiwango cha tatu kwa ubora wake. Analenga kuwa mwanaume wa kwanza kushinda taji la 7 michuano ya Australia Open. Mshambuliaji wa klabu ya Everton Lookman Ademola alikuwa katika kikosi cha England kilichonyakua kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Sasa ana miaka 21, lakini hilo halijaifanya Nigeria kuacha kumnyatia nyachia chipukizi huyu kuichezea timu yake ya taifa The Super Eagles, kwa sababu wazazi wake ni kutoka Nigeria. Hajafanya uamuzi bado, lakini Ademola amefunguka na kutuambia mengi yanayomhusu.
Mola.
Mola. So my name is Ademola, but they call me Mola here.
Jina langu ni Ademola, lakini wananiita Mola.
Yeah. Whoa. I'll be honest, I actually don't even have one.
Kusema kweli sina chaguo.
One of my favorite artists
Mmoja wa wanamuziki ninaowapenda ni Wizkid na nyimbo zake.
got his songs. A song called Pakuruma,
Kuna wimbo unaitwa Pakoromo, simu ya iPhone, mama yangu,
an iPhone. My mum. She doesn't really know how to use it though, so she's learning.
lakini hajui kuitumia, anajifunza.
Pray.
Kusali na muomba Mungu katika chumba cha kubadilisha nguo kabla ya mechi kuanza na mechi inapoendelea.
Pray to God. In the changing room, before kickoff, just during the game. Ooh, there's a lot.
Vingi.
Ah, yeah, it has to be egusi.
Lakini bila shaka egusi, supu ya egusi na viazi vikuu.
Yeah, egusi soup, pounded yam. Probably boxing.
Labda ndondi.
Boxing is about like moments.
Ndondi ni jambo la fursa.
Just one moment. You slip up, you can get punched, you can get knocked out.
Fursa moja tu na ukiteleza unaweza kuangushwa.
Just has to be arms out.
Huwa nanyoosha mikono na kusema ndiye mimi hapa niliyefunga.
Yeah, I'm here, I've scored, I'm the man.
Kujiamini mwenyewe.
Believe in yourself, because if you don't believe in yourself, nobody else will.
Usipojiamini hakuna atakayekuamini.
Ay, Ademola anapenda supu ya egusi. Haya Zuhura, michezo nimemaliza michezo.
Egusi. Shukran sana Zawadi Machibya kwa taarifa hizo za michezo. Ikran Omar ni mwanamitindo wa Kisomali nchini Kenya ambaye amekuwa kwenye mstari wa mbele kupigania haki za wanamitindo wa Kiislamu wanaovalia hijab kama yangu hapa, yaani kufunika vichwa vyao wakiwa jukwani. Mlimbwende huyo wa Kiislamu ambaye huwa amejifunika kichwa chake kila anapokwenda jukwani, ana nia ya kuhakikisha ana aina mpya wanamitindo wanaoheshimu dini na maadili na imezinduliwa kote ulimwenguni. Anthony Irungu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hii industry ilivyo, mwanamke anaweza vaa bikini na inakubalika kwa runway, lakini mwanamke akivaa hijab hapo ndo kuna shida, na nahisi kwamba haifai kuwa shida. Nahisi ya kwamba mwanamke kama anataka kuvaa hijab kwenye runway anafaa kukubaliwa jinsi yule mwingine anakubaliwa. Jina langu ni Ikran Omar, nina miaka 22 na mimi ni mwanamtindo wa Kisomali nchini Kenya. Mimi kuweza kuonyesha Uislamu wangu katika mavazi nayovaa ni muhimu sana kwangu, na nafurahi ya kwamba naweza fanya hivyo, naweza kuwa mwanamtindo na bado kuweza kuwa katika mipaka ya dini. 1, 2, 3. The big reveal. Nahisi ya kwamba runway haijatengenezewa mwanamke mmoja peke yake, imetengenezewa wanawake wa kutoka all walks of life. Na mwanamke yeyote anafaa kuweza kufanya hii kazi ya wanamtindo. Nimependelea hijab kwa sababu mimi ni Muislamu, nimevaa hijab tangu niwe mtoto na nilikuwa nataka kuonyesha kuwa kwa sababu navaa hijab haimaanishi siwezi fuata ndoto yangu ya kuwa mwanamtindo. Shida kuu ni kupata an agency ama management ambayo itani represent ama itatuchukua, kwa sababu hizi agencies huwa zinamwambia mwanamke jinsi atavyovaa, nini atavyovaa, nini atavaa. Na wakati nafanya hivi sifanyi kwa ajili yangu peke yangu, nafanya kwa ajili ya wanawake wengine ambao ni kama mimi, ambao wanavaa hijab kama mimi na wako kwenye community yangu.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na taarifa hiyo hiyo ya hijab na ulimbwende. Tunaanza naye Geoffrey John, yeye anasema ni sawa kabisa, mitindo sio kwamba uonyeshe viungo vyako, mitindo ni muonekano wa mavazi yako. Muhammad Mhadimu yeye anasema hakuna jambo hilo katika Uislamu, yeye afanye tu kivyake wala sihusishe na dini. Na vile vile Jafar Kopo yeye anasema kwamba ni mfano wa kuigwa, kwani wapo wabunifu ama wanataaluma mbalimbali lakini wanarudi nyuma kwa kukatishwa tamaa. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa matangazo yetu ya Dira ya Dunia.
Mimi ni Zawadi Machibya, asante kwa nasi.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na weekend njema.
Asante.